Baba naomba nifundishe kusoma, chuo naomba kila siku nipo nyuma.
Ewe mwanangu, kipi wa
Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Watukufu wa Kiislamu, tupo hapa Kivunge, njia ya Shangani, katika madrasa mpya au tunasema skuli mpya ambayo inajulikana kwa Al-shifaa Islamic School, skuli ambayo imeanza siku ya tarehe tu 17 mwezi huu wa Januari, mwezi wa kwanza, na mpaka hivi sasa tunayo wiki moja kutoka Jumatatu hadi Jumatatu ya leo tumewachukua wanafunzi ambao wa nursery na standard 1. Kwa hiyo tuko hapa Al-shifaa Islamic School. Al-shifaa Islamic School ina sifa mbalimbali. Ina sifa mbalimbali. Kwanza ni skuli ambayo imejikita sana na mazingira ya Uislamu. Kwa hiyo ukiangalia madarasa jinsi yalivyo haya, unavutia kwamba ni madarasa ambayo kwanza hatutoshi, pamoja na kwamba tumeanza mwaka huu, pamoja na uanzaji wa mwaka huu, lakini madarasa haya bila shaka mnayoona Waislamu ni madarasa kidogo mno kwa watoto ambao tuliokuwa nao. Tuna vitengo mbalimbali. Kwanza tuna hifdhi al-Qur'an al-Karim. Al-shifaa Islamic School imejikita sana katika jambo zima la malezi ya Kiislamu. Mlete mtoto wako hapa, atapata malezi yaliyokuwa mazuri, malezi ambayo yanatarajiwa kwa kila umma kuweza kuyachukua malezi hayo na kupata kizazi bora. Al-shifaa Islamic School ni skuli ambayo yenye vigezo pekee, hata na kwamba ni upya. Wewe angalia, subiri mwakani utaona nini wamefanya watoto wa mwaka huu. Pia tunakuwa tuna safari moja ya kuelekea madarasani kuangalia wanafunzi jinsi walivyo katika madarasa yao. Al-shifaa Islamic School ni skuli ambayo imekuwa na vigezo bora katika ulimwengu wa leo wa sayansi na teknolojia. Tunawachukua watoto katika age ya kuanzia miaka 4 wanaoanzia nursery. Tunawachukua watoto wa miaka 5, 6, 7 hadi 8 wale ambao wataanza standard 1. Kwa ukiangalia sana Al-shifaa Islamic School ni kituo ambacho kimejikita sana katika miongozo ya dini ya Kiislamu. Unaweza ukajiuliza Al-shifaa Islamic School inachukuaje wanafunzi wake? Al-shifaa Islamic School inawachukua wanafunzi wake kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Wanakaa hapa na kujipanga pale. Kutoka hapo wanatoka saa 11 jioni. Al-shifaa Islamic School inamlea mtoto kwa kumpa chai asubuhi na mchana kumpa chakula kizito cha kuweza kuendelea na masomo yake. Al-shifaa Islamic School ukiangalia sana ndani ya wiki hii moja, basi utapata mabadiliko na skuli nyingi kabisa katika nchi yetu hapa Zanzibar. Mama, baba, mlezi, mpenzi wa Uislamu, tunakukaribisha Al-shifaa Islamic School. Pia Al-shifaa Islamic School ina usafiri mzuri na wa haraka. Al-shifaa Islamic School inakuchukulia mtoto wako nyumbani pake au nyumbani pako na kurejesha tena mtoto huyo saa 11 jioni hapo hapo anapoishi. Al-shifaa Islamic School kwa kweli ina safari za kuanzia, yani ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inatoka Mkokotoni pale Donge Mahonda inaelekea Kinduni, Kinduni inaelekea Mgambo, Kinyasini, Chaani, Gamba, Chaani hiyo hadi Masingini inaingia ndani ya usafiri huo. Inatoka hapo inaelekea Gamba Mkwajuni, ikitoka hapo Gamba Mkwajuni ina safari za kuelekea Matemo, Matonga hadi Kigomani. Baada ya hapo ina safari za kutoka hapo pitana zako Potoa, tunaelekea vile vile Mchangamle, tunaelekea baada ya Mchangamle tunaelekea Fukuchani, Boshoa huko mpaka kufika Nungu. Huu ni usafiri wa hakika na wa haraka uliokuwa hauna wasiwasi. Al-shifaa Islamic School inawakaribisha kwa furaha na bashasha na kusema ahlan wa sahlan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.